Leo ndio siku ya kufungua hiki chupa ili kuzitoa hizi nguvu zilizopo nizitumie katika himaya yangu. Nimeteseka sana muda mwingi, nimejaribu sana kufungua, leo najaribu tena.
Mkuu, unaweza ukaendelea, unaweza ikafunguka.
Kinguya, siwezi kukubali kushindwa. Kinguya, imekuwa ngumu.
Ila mkuu, unaonaje tukamshirikisha Bi Kipombe?
Nani wa kumshirikisha?
Yule ni Bibi Kipombe, na anaweza akajua kwamba njia ya jinsi ya kufungua hii.
Bibi Kipombe?
Ndio,
Inawezekana?
na uhakika, kwa sababu naamini kabisa anaweza akajua, anaweza akaturahisishia kufungua hiyo kitu.
Leo wacha kwanza ipite, nitulize akili. Kesho tutakwenda kwa Bibi Kipombe.
Sawa mkuu.
Tuondoke.
Karibu chifu.
Asante sana, heshima yako.
Nashukuru, asante.
Bibi Kipombe, nimekuja kwako na shida kubwa sana, ni shida ya muda mrefu sana. Nimetumia nguvu kubwa sana kutimiza hili jambo langu, halijatimia. Zile nguvu zilizotoka himaya ile kule mpaka leo hii najaribu kutaka kuzitumia, ile chupa haitaki kufunguka. Nikashauriana na kijana wangu hapa nije kwako, naomba unisaidie kama kuna ushauri au kama kuna chochote kile kuweza kunisaidia niweze kufungua ile chupa.
Chifu, mbona una haraka sana? Usiwe na haraka. Ile chupa haihitaji ifunguliwe sasa hivi, na ile chupa haitafunguka mpaka mwezi na jua ukamatane, yaani ushikane, ndio ile chupa itafunguka. Na hata hivyo, kwa nini unajilazimisha sana ufungue ile chupa? Utasababisha matatizo hapa kijijini, tena makubwa sana yatatokea. Na ile chupa haifunguki mpaka imwagike damu nyingi sana, kafara iwe nyingi sana ya damu. Una haraka gani?
Kafara ya damu
Ndiyo,
mpaka siku jua na mwezi itakaposhikana, chupa itafunguliwa.
ndio maana yake. Ndiyo
Hakuna njia nyingine,
chifu, hakuna njia yoyote zaidi ya hiyo. Itasababisha matatizo makubwa sana, na hata baba yako yalimpata matatizo kwa ajili ya hiyo haraka haraka. Usiwe na haraka, umenielewa? Subiri siku ikifika itafunguliwa.
hakuna usaidizi mwingine.
Hakuna usaidizi wowote zaidi ya hivyo nilivyokuambia. Huyu mtoto anataka kuniletea matatizo hapa kijijini. Najua kama kutakuwa na madhara makubwa sana. Huyu nikimchekea huyu atasababisha matatizo makubwa sana. Iko kitu hakitawezekana, sitaruhusu iwe hivyo. Ha.
Mkuu wangu, hamna kitu hapa. Hamna kitu, tunaweza tukaondoka tu. Tunaweza tukaenda mkuu wangu.
Ah.
Ipo wema.
Kiza. Kwema vipi?
Safi.
Mzee Kiza. Yaani safari yote nilikuwa nakuja kwako.
Nini tena? Kuna mapi?
Tatizo.
Yapi tena?
Si yule mtoto chifu anataka kukifungua kile kichupa. Sasa hivi hapa ametoka nyumbani. Kaona hapa hata kukaliki, ngoja nije kwako kwanza.
Kichupa?
Ndio.
Mtoto mbona atakuleta ubaya kijijini?
Ubaya wenyewe sio mdogo, yani ubaya kweli kweli. Wewe unafikiri kichupa akifungua inakuwaje? Si matatizo.
Kitakapofunguliwa kile kichupa tutaumbuka. Sasa ole wako. Kuwa makini na yule kijana. Ataleta matatizo katika hichi kijiji.
Sasa tutafanyeje?
Basi kwa sababu mimi safari ilikuwa nakwenda huku, basi nitarudi nipita kwako ili tuyajenge. Lakini kwa hili kuwa na tahadhari, tutaumbuka sote.
Sawa, mzee Kiza.
Haya, tutaonana.
Basi naomba usikose.
Nitakuja kwako. Sawa, haina tabu.
Ah, na mimi ndo narudi hapa hapa naenda nyumbani.
Kumbe ulikuwa mguu wangu.
Kumbe nilikuwa naenda wapi?
Basi mimi nikitoka huko nitakuja kwako.
Haya, asante.
Haya.
Basi bwana, hivyo usisahau bwana.
Haina tatizo. Ameisha huyo. Mama Kivunde.
Karibu.
Kwema.
Kwema, karibu bwana Kiza.
Habari zako?
Hapa salama, si tokako.
Nahisi kama nasalitiwa.
Kivipi tena?
Nimekutana naye tu.
Nani tena?
Bikipombe.
Ni Pompe.
Anajichekelesha tu. Nimekuja mguu wa kwangu wa kwako. Mambo yamebadilika.
Nini tena?
Mambo yamebadilika. Yule mtoto anataka kupanda kichwani. Anasema anataka yule mtoto afungue keki chupa.
Eh?
Uko wapi? Wewe uko wapi? Tatizo mama Kivunde, upo kimya.
Kwa hiyo
Tutaumbuka. Tutazalilika.
mkuu, unajua akifungua kile kichupa yule mtoto, hiki kijiji kitakutokea maafa makubwa sana.
Nani akubali hilo? Nani atakayekubali hilo? Tatizo ni kihelehele cha yule bibi. Bibi Kipombe. Kutaka kuchukua kile kichupa na kumpa yule mtoto, kumpa nguvu, kuleta jeuri. Haya yanatukuta. Oh, hizi nguvu tumpe chupa huyu. Akamkabidhi. Umeona anachomfanyia? Tutageukwa sisi wote. Tusipokuwa makini tutaukosa ufalme wa kijiji. Sasa yule mtoto akifungua kichupa, haya, au yule mama naye akitugeuka, Bikipombe,
Siwezi kukubali litokee hili. Mkuu, unanijua katika imani yetu mkiwa. Unanijua vizuri sana. Na hata mimi naamini mkuu wangu hujawahi kushindwa. Hata siku hii.
tatizo anaweza katugeuka, wakakaa wote pamoja wakafungua kichupa, tutaumbuka. Sasa cha msingi ubaya ubayani, tunamaliza Bikipompi, tunamaliza na yule mtoto nguvu na miliki mimi. Umeona hii? Umeiona?
Nimeiona.
Hii nitakuachia. Sasa kabla hajaja nyumbani kwangu, mimi nimeshajua kinachomleta. Nikakamata dawa yangu nikapishana naye. Wakati narusha hajajua nimeshika nini. Anachokipanga mimi nishakijua.
Anakuja kwangu, mimi tunapishana naye. Mimi nakuja kwako. Nimemwambia tutapita niende kwake nimsikilize. Lakini nimekuja kwako tulijenge hili. Hivi sikaja juzi tu hapa.
Kabisa.
Tumempa mikoba sisi hapa. Huyo mtoto sikaja juzi tu hapa.
Ndio.
Kwa sababu ni mtoto wa mkuu. Haiwezekani. Wataondoka wote kama alivyoondoka mkuu.
Tena hizi ni dharau.
Umeona?
Hizi ni dharau, tena dharau kubwa. Hiki kijiji kina wakongwe. Sikubaliana nalo mkuu.
Tunafanyaje?
Naamini hujawahi kushindwa.
Sawa.
Kila kitu kiko mikononi mwako.
Tamaliza mmoja baada mmoja. Shika hii. Hii usiache.
Sawa mkuu.
Unapoenda unakuwa nayo. Na hata kama shoga yako vipi akikuuliza, mwambie sijui kazi yake.
Sijui kazi yake.
Kinguya,
Ndio chief.
nimekuleta hapa waangalie mazingira. Katika kijiji hiki wananipinga, hawataki nifungue chupa, hawataki niwe na nguvu, wananipinga, hawataki niwe na nguvu katika himaya hii. Nataka nifungue chupa, alafu yoyote atakayesubutu kunizuia nitamlamba, nitamlamba yoyote atakayekaa mbele yangu.
Mimi nakwenda.
Sawa mkuu.
Maji yetu ya barabara kabisa. Uliongezea nini?
Niongezea mkuu.
Umeiona? Kama mtoto kachanga kale.
Yule yule.
Umejisahau. Kila mtoto anayekuja fika.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Unasababisha vitoto vingine ndo kama hivyo vinakuja kufungua vichupa. Fika, kila anayekuja fika. Kama yule jirani yako, simuona na mimba yule.
Nimemuona.
Sasa unakaa yule mweke jiwe. Chukua jiwe mpe. Siku anaenda hospitali fumu jiwe. Mtoto lete, lete, lete. Hawa ndola. Wewe pia anakwenda.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Akipata yule bibi atatupanda kichwani. Fanya hivyo.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nimekuelewa mkuu wangu.
Mimi nakwenda.
Nimekuelewa mkuu wangu.
Jioni tisha kikao cha watu wote.
Sawa. Sawa.
Mimi nakwenda, lakini tufanye kazi.
Sawa.
Haya, kwa hiyo.
Nimekuelewa mkuu wangu.
Haya.
Hawajui kama mimi ni Zinja, mtoto wa chifu mkuu. Nitawaonyesha.
Mkuu. Nani yule?
Kipompi ametumwa na bibi yake huyu.
Mkuu, kumbe fundi.
Mpumbavu kweli.
Ango. Hii. Mkuu, nimeipenda hii.
Usiwe na tamaa, mtoto wa kiume,
Hamna mkuu.
utachanika msamba. Hebu tuondoke. Karibu kiongozi Kiza,
Nimekaribia.
karibu sana.
Kuna taarifa imenishtusha kidogo, sijalala usingizi. Nimekutana na Bibi Kipompi, anasema mmekaa naye chini, mnataka kufungua kile kichupa.
Hii ni ya kweli haya?
Kiongozi Kiza, ina maana mimi nilivyokaa na Bibi Kipompi kumuomba msaada, ameyatoa kwake, amekuletea wewe. Utaratibu huu unatokea wapi? Mimi nikiongea jambo linaishia pale pale. Nimeongea na Bibi Kipompi, anakunyanyulia, anakuletea wewe maneno ambayo nimeongea na Bibi Kipompi. Utaratibu huu unatokea wapi? Na kuhusu chupa, nitaifungua chupa ili zile nguvu zilizopo ndani ya chupa nizitumie katika himaya yangu.
Sija kukatalia. Wewe ni mfalme ambaye umerithi kwa baba yako,
Sawa sawa.
lakini ukumbuke kwamba siri nzito ninayo mimi na mali baba yako. Hauwezi ukafungua kile kichupa kwa sasa, muda wake bado. Utaleta madhara makubwa katika hichi kijiji. Kichupa ukifungue leo, wewe utabaki salama kweli? Ubora wa kumiliki himaya ya kijiji, kumiliki watu na kijiji kikiwa salama. Leo unataka kuhirikisha kijiji kizima sasa kiwe tafalani, utamuongoza nani? Utamuongoza nani? Baba yako alikuwa hawezi akafanya jambo bila kunihusisha mimi. Mimi na siri nzito, tena nzito kutoka kwa babako, na siri nzito kutoka kwenye kichupa. Usitumie mababe, na uongozi wa mababe sio mzuri. We ni kijana wangu, lakini kijana haupo, ni mkuu wangu. Usifungue kichupa. Kama mnashauriwa na Bi Kipombe, anakudanganya. Siri nzito ninazo mimi hapa, siri za kijiji ninazo mimi hapa. Mimi sitaki ukuu kwa sababu mkuu wangu upo. Tutaongozaje wawili? Tumekukabidhi, lazima tukubali mtoto wa chifu awe achukue mamlaka.
Kiongozi Kiza, kuna maana gani ya kuongoza himaya kama hii pasipokuwa na nguvu? Hakuna maana yoyote. Ile chupa lazima niifungue. Mimi ni Zinja mwana wa Zinja,